Bado nikeli na wageni wangu, nafikiri hivi sasa tuzamie swala la ushirikiano katika ujenzi. Wakati wateja wanakuwa wawili, iwe ni mume na mke, iwe ni marafiki wawili au hata ndugu wawili. Lakini zaidi haswa katika familia. Na nafikiri nianze na wewe Bwana King'oo, manake mko katika masuala ya ujenzi na saa nyingine unakuta familia imekuja kwenu nyinyi kuwataka muwe wajenzi wa majumba yao ya kibiashara na kadhalika, na unakuta ni ndugu aidha kutoka familia mbili tofauti, ama baba pengine alikuwa na wake wawili au hata ni ndugu wawili, lakini wamekuja kwa maelewano, halafu baadaye mnahisi kwamba kuna matatizo ya ujenzi mpaka inafika mahali hamwezi kuwajengea tena. Tupe hisia zako na ushauri wako kwa watu wa jamii moja ambao wanataka kushiriki ujenzi kwa pamoja.
Mnapotaka kushiriki ujenzi kama familia ama kama business partner ama kama rafiki, kwanza mwelewane na mkuwe na objective zenu, yani mnawania kufika wapi, isije mkaingia mahali kwa mkataba na mna objective, so inafika katikati mnamaliza alafu inakuwa shida. Kutoka mwanzo mkuwe joint kana hata hivi sasa ninavyoongea kama kweli
Na unaposema joint ni nini? Kwamba nyinyi kama ndugu ama familia muwe na mkataba wenu wa kibinafsi kabla hata kuwa na mkataba na mjenzi.
kweli kweli kweli, na mtafuta wakili awashikanishe kwa ile. Hata hivi tunauza nyumba ama kama ni ile mnasema off plan, kabla tukulete ndani na mnakuja mko wawili, tutakuwa na dili na mtu mmoja wako wawili. Kwa hivyo kama ni pesa inakuja kwa account joint inaingia ndani, isije kuna David na Kamau, wote ni watu joint wananunua nyumba, isikuwe ni Kamau alituma pesa, Kamau alituma na account imeshikanishwa na David na Kamau ikaingia pamoja. Kwa hivyo mkienda kuanza, wakili awape vile mtakuwa joint namna gani, ikuwe ni transaction, ikuwe ni kuweka sahihi zile sale agreement, ikuwe kila transaction yote mnafanya mnashikanisha. So mshikanishe kutoka mwanzo.
Na je, kwa wale wanaokuja kwenu na pengine wamekuja aidha ni kama kampuni, kwa hivyo wana hisa, au hata kama familia au marafiki, kuna mmoja kwamba amewekeza zaidi katika ule mradi.
Kweli.
Kwa mfano katika ujenzi amekwenda akachukua mkopo kwa Bwana Karani hapa kupitia Mwananchi Credit, yeye akawa na fedha nyingi, kwa mfano asilimia 40 au 60 ya zile nyumba zinazojengwa, na yule mwenzake pengine asilimia 20, alafu mwingine watatu asilimia 10.
Kweli.
Mnawachukulia kivipi thamani ya nyumba zao mnapoanza kujenga? Makubaliano yanakuwa vipi? Na wanapokuwa na tofauti, mnasuluhisha tofauti hizo kivipi?
Kwanza niseme vile nisema awali, hatujakuwa tunaendea watu wanatupatia nyumba, shamba tunajenga, lakini nasema kwa pia na maoni yangu kama mtu kwa shirika za manyumba. Mnapokuja na mko kampuni, lakini kuna mtu ako na share kubwa ama sijataitaja kuliko ule mwingine. Sisi tuna recognize company.
Ama uwezo wake ni mwingi?
Ile company ndio imekuja, si share zenu. Imekuja kama company. Transaction si tunadili na kama ni kampuni inaitwa Nimrod Taabu, si tunadili na Nimrod Taabu kama kampuni. Si Nimrod na mtu fulani. Kwa hivyo execution ya shares zenu haitu affect sisi kama kampuni. Sababu sisi tunajenga ile kampuni ile stakabadhi kweli. Lakini wapo mtakuja kwa na shida kama ume own shares tofauti kwa ile kampuni. Tunaweza enda mbele tuamulize kama mko na agreement yenye mko kwa wakili, kama mnaingia kwa huyu uhusiano wa kujenga nyumba, discrepancies zenu mtawahi solve namna gani? Because kuna hizo wanasheria wanaunda, kama kuna shida katika ule mkataba mtawahi suluhisha vipi? Kwa hivyo kama sisi tuna kampuni, kama tuna hisia, umeleta mtu ako na share moja, mwingine ako na 99%. So unaona pale kuona kabisa pale kuna hata kama dalili na mtu mmoja tunaweza peana opinion kwamba kama mna makubaliano mengine ambayo mmepitisha kwa akili, mtuletee pia tuone kama mtaishi hivi ama mtaenda kumaliza. Kama nikwambia ile ni tunafanya kama kampuni, na wewe umekuja tumeshirikiana ujenzi, tuje tukakuona wewe utaweza kuwa na matatizo baadaye na tukakuweka kando. Lazima tukuambie kama mko hivi ni vizuri muone wakili awaweke kwa line moja. Kweli.
Bwana Omolo, katika kuangalia thamani ya kukadiria thamani ya shamba ambalo linamilikiwa na watu wawili, aidha ni mume na mke, ama hata ni familia, pengine kwa pamoja, ukakuta kwamba kuna ugomvi kwamba mmoja akataka kampuni nyingine ifanye tathmini, mwingine akataka nyingine, kwa hivyo kuna mvutano. Au pili, ile thamani mkampa ama mkawapa watu wa familia moja, lakini na wao wakaingia tamaa kwamba shamba letu ni la ekari 10, thamani yake ni shilingi milioni 50, lakini mmoja akasema hapana, hili lazima tuliuze milioni 70. Sasa ile thamani yenu ina umuhimu gani kwa wao katika kutekeleza biashara ya kuuza?
Kwanza kabisa inategemea valuation report, what is the purpose? Kweli kabisa. Kwa hivyo kama purpose ni ya benki, Kama purpose ni labda mmekosana, mmeenda kotini, koti ikaamuri minajili ya kugawana, koti ikaamuri lazima mtafute valuer akuja kadiri dhamani ya shamba.
Kwa minajili ya kuigawanya,
Kwa hivyo pale koti imesema, kwa hivyo koti ikisema lazima uje kwa valuer. Kwa hivyo kile valuer atasema it doesn't matter kama wewe unasema yako ni 70 50, kile valuer amesema ndio hivyo, lakini unakubaliwa kuwa labda kuna valuer wawili. Kwa hivyo pande moja italeta valuer wake, pande nyingine italeta valuer wake, alafu atakadiria pale katikati.
alafu akadirie pale katikati. Naam.
Lakini pia saa zingine pia unapata katika matrimonial property, na imekuwa changamoto kidogo kwa sababu matrimonial property kama Waafrika kitambo ilikuwa mwanaume ndio ana mali na mwanaume ndio ule anatengeneza pesa, kwa hivyo ananunua, kwa hivyo ni yake, ama ataamua kile ataamua.
Ana mali ama ataamua vile atakavyogawanya,
Mko na nyumba pale, akiamua atakuuza, atauza, nyinyi mfurushwe nje hivyo. Lakini kwa hivyo sasa tuna sheria iliingia inaitwa matrimonial property ambayo inailinda mke, lakini pia hapo ndo pia kuna tashwishi kidogo.
ambayo inalinda mke na watoto pia.
Hailindi mke, inalinda spouse. Kwa hivyo inaweza kuwa mke ama mume. Kwa dunia ya kisasa pia na Nimrod, labda una bahati, unafanya kazi, una mapato fulani. Bibi yako pia anafanya kazi, labda mapato yake ni mara mbili yako.
Fanya kazi na
Kwa hivyo tuambie, mkienda kununua pale nyumba, nani atatoa pesa nyingi? Si nani atatoa pesa nyingi?
yeye atatoa nyingi,
Kwa hivyo haimaanishi kuwa ni mume peke yake, hata mke pia inaweza kuwa hivyo.
ni mume peke yake, hata mke analindwa na mume pia vile vile. Naam.
Lakini tukienda katika kufanya valuation, banki inatuuliza kuwa hii nyumba je, ni matrimonial property ama si matrimonial property? Kama ni matrimonial property ni ile ambayo mke mume anaishi kwa nyumba pamoja na watoto, na hapo ndo mahali wanaishi.
Naam.
Wakinunua nyumba mahali pengine kwingine, hiyo ni ya biashara ama investment, lakini si matrimonial. Kwa hivyo labda haitakuja katika kile kipengee cha Matrimonial Property Act, lakini pale wanaishi na lazima tuambie benki katika mambo kufanya due diligence. Wakisema matrimonial property, lazima waitishe marriage certificate, ndio sasa wajue kuna risk, labda watu labda wanaweza kosana na watajua watadili nayo namna gani.
Naam. Wakili, utatueleza kuhusiana na nyumba ambazo mume amezinunua kwanza hata kabla ya kufanya ndoa na mke vile vile, na alafu wakati wanapokuja masuala ya kugawana mali ikiwa wamekosana na kadhalika. Kabla ya kufanya hivyo, tuzungumze naye Colin Shitiabai, yuko katika kaunti ya Trans Nzoia, vile vile kuchangia mada yetu ya leo, masuala ya ununuzi wa nyumba, na iwapo kuna watu wamewahi kuhadaiwa kununua nyumba, wananunua mchanga peke yake, lakini miaka 6 baadaye wanakuta hakuna chochote kilichojengwa. Shitiabai, kazi kwako.
Asante Nimrod. Ukiangalia katika kaunti ya Trans Nzoia ama mji wa Kitale, wengi wa wakazi wa hapa wameanza kujiingiza katika biashara ya kuweza kujenga nyumba na kisha kuiuza baadaye. Hii ni kutokana na uhaba wa nyumba katika eneo hili, japo wengi wao pia wawezi kujimudu kununua nyumba hizo, ndiposa wanaamua kwenda kwa benki kupata mikopo ili kuweza kununua nyumba hizo. Umeweza kuniuliza maswali mawili ambayo nitaweza kujadiliana na wakazi wa hapa, niweze kuwauliza, je, wanatumia mbinu gani ili kuweza kugundua wanahitaji nyumba aina gani wanataka kununua wakati wanapoomba mkopo, na pia kama wamewahi kuadaiwa kwamba wameuziwa nyumba na kisha baada ya miaka kadhaa wanapata nyumba hizo hazikuwa za wenye waliweza kuuziwa. Moja kwa moja, hebu tuambie, je, wewe unazingatia yapi kabla ya kwenda kuchukua mkopo ili kuweza kununua nyumba?
Jambo la kwanza kabisa, mimi naitwa Ogutu Makodiango, mkaaji wa hapa hapa Trans Nzoia. Cha mno ni kwamba ni vizuri mtu kutafuta affordability. Jambo la kwanza, una uwezo, una ile uwezo ya kuweza kununua ile nyumba ambayo unatarajia kuwa nayo kwa maisha yako yote. Kama inaweza kuwa affordable, basi kuna yale mambo ambayo kabisa unazingatia, kwa sababu unapoenda kutafuta, kuna shirika nyingi, kuna mabenki mengi ambayo yana offer mortgages, lakini pia unapaswa ku shop for what is affordable. Yani unatafuta kitu ambacho wewe una uwezo wa kuweza kujimudu kuweza kuilipia, kwa sababu utakuwa unailipia kwa muda mrefu. Sasa jambo la kwanza kabisa mtu anazingatia uwezo wake, alafu jambo la pili mtu unatafuta interest rates ambazo zinatozwa na mabenki na hizi mashirika ambazo zinapeana mortgages. Sasa ukishaona kwamba unaweza afford, kwa sababu sasa utakuwa umetafuta kulingana na uwezo wako, kila mtu anatafuta kusave. Alafu kama hapa Trans Nzoia kwa mfano, sasa watu hawajahamasishwa sana kwa mambo ya mortgages na real estate development. Sasa tulikuwa tunafikiria hiyo concession ambayo imewekwa kwa national government, hata saa zile kuna devolution, Kwa functions of governance, kungekuwa pia na devolved functions of business katika private sector. Hivi ninamaanisha ya kwamba ingekuwa vema pia wanabiashara, zile mortgage centers zina offer finances na mabenki ambayo inapeana ufadhili wa mortgages, zile ziko Nairobi, Mombasa, Kisumu, zinapaswa pia kufungua sehemu kama hapa Trans Nzoia kuna shamba nyingi, shamba kubwa kubwa. Kwa hivyo ingekuwa vizuri sana kama hapa wawekezaji katika real estate development wangeteremka hapa ili waweze kuoffer mortgages, wapeana incentives kwa wakazi wa hii sehemu, wengi wakiwa wakulima. Kila mtu anatarajia kuishi na decent home. Sasa nafikiri watu wengi sana wanatarajia kwamba siku moja watakuja kukuwa na makazi ama manyumba mazuri ya kuweza kuishi.
Ili wacha nikuulize swali, ili usiweze kuadaiwa kwamba umeuziwa nyumba ama umeuziwa shamba na baadaye miaka kadhaa unakuja kugundua ile shamba ambayo uliuziwa ni si ya mwenye alikuuzia, wewe pia unaweza inafaa uweke mikakati gani ili kuhakikisha kwamba umenunua shamba na hilo shamba litasalia kuwa lako miaka na miaka?
Kwa sababu kuna matapeli wengi katika idara hiyo, pia ni vema mtu kujua ya kwamba jambo la kwanza, kama ameidentify mahali ya kununua shamba ama nyumba, unapaswa kufanya search. Pili, uweze kuidentify kama ule mtu mwenye anatafuta kukuuzia nyumba hilo ama that parcel of land anauza shamba ambalo ni lake yeye. Search unafanya kwa lands ni kujua ya kwamba ni wapi unapaswa kwenda kufanya ile search, kwa sababu search inafanywa na lands office. Ukishafanya search hapo sasa utaweza kujua ule mtu ambaye unahusiana na yeye, kama ni mtu ambaye anafanya biashara ambaye ni genuine ama ni mtu mtapeli. Sasa nafikiria ya kwamba mtu pia anapaswa kuwa na notes zake anapofanya hizi searches so that aweze kuwa na uhakika ya kwamba anaenda kununua parcel of land ama property ambaye ni ya mwenye anauza kabisa. Na kama ni agent pia ni mzuri kujua ya kwamba agent ana ofisi wapi. Usije ukaambiwa tuna ofisi Mombasa, Nairobi, sijui wapi, na ufuatilii, alafu inakuwa ulifanya biashara kwa hoteli ama katika street. Hapo utapata kwamba umepoteza, kwa sababu watu wengi pia wamepoteza. Asante.
Asante. Kama ulivyosikia, Nimrod ni mmoja wa wakazi wa eneo hili ambayo pia amejiweka katika biashara ya kuweza kujenga nyumba na kuwauzia wale ambao hawana nyumba, na pia wengi wao katika kaunti ya Trans Nzoia kama vile nilivyokuwa nimekuelezea, hawana kipato cha juu, japo mahitaji ya nyumba katika kaunti ya Trans Nzoia yako juu. Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kaunti ya Trans Nzoia kutoka kwangu na kurejesha kwako studio, Nimrod.
In whatever that was. Naam, tulikuwa tunaendelea na mazungumzo yetu kidogo tu hapa wakati tukimsikiza Collins Shitiabai, na wananchi wanalilia nyumba kule Kitale. Sasa sijui kama kina King'oo mmesikiza malilio yao, lakini mpeleke nyumba za milioni moja moja ama milioni mbili mbili, watu wanaziweza kwa wingi kule, ama mtatuacha kwenye nyumba za matope na nyasi, maana si twatoka kule. Nyingine mtakuta tumehifadhi mahindi ndani.
Yale 50,000 50,000.
Sawa. Nafikiri wakili, wakati mzuri tuzungumzie tu saa nyingine ugomvi unaotokea katika nyumba au katika familia. Unakuta familia imeanza kujenga ama kuporomosha nyumba kubwa tu za kifahari za kukodisha na kadhalika, halafu kwa bahati mbaya mume na mke wanakuja kukosana, na ule mkataba walifanya pamoja na kwa mfano na kina Bwana Omolo na pia pamoja na Bwana King'oo katika kampuni zao kwamba tunataka kujenga nyumba aina fulani ama wanatujengea nyumba fulani, tumeanza kuzinunua. Kwa mfano kina King'oo kupitia kampuni ya Saiton wao wamejenga nyumba ambazo familia moja imesema inakuja kuzinunua, mume na mke, alafu waje wakosane katika ule mkataba. Tupe ushauri wako na jinsi masuala kama haya yanatatuliwa kisheria, nani ana haki zaidi ya mwingine na ni kitu gani hufanyika, maana kuna kesi nyingi tu kotini kama hizi
Kumekuwa na tatizo kubwa sana ikifika ugawanyaji wa matrimonial property, na ndio maana bunge letu katika mwaka wa 2013 ilibadilisha sheria ikaintroduce ile ambayo tulikuwa tunaita Matrimonial Properties Act ya 2013. Manake hapo zamani tulikuwa tunatumia sheria ya zamani ya 1789 ambayo tulitoa ule ya ukoloni, actually tuliimport kutoka Uingereza, tulikuwa tunaitumia ya zamani ambaye haikuwa ina recognize sana the spousal rights.
ya ukoloni.
Inakuwa vigumu sana wakati mnakosana kama spouses kugawanya mali, especially mali ambayo hayawezi gawanyika, sababu kuna yale mali ambayo unaweza gawanya, unasema wewe chukua gari moja, mimi nichukue nyingine, lakini kama ni mifugo, kama ni nyumba, hauwezi gawanya ukasema utakuwa na bedrooms mbili, mimi nitakuwa na tatu.
Kama ni mifugo, lakini kama ni nyumba moja huwezi kuligawa.
Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana, na mahakama itaangalia vitu fulani. Jambo la kwanza itaangalia kama ile mali ni matrimonial property ama kama ni matrimonial home. Matrimonial home ni mahali ambapo mnaishi Ambao mnalelea watoto pale na inajulikana pale ndio kwenu. Mnaweza kuwa mna mali nyingine na nyumba zingine, lakini pale ndio kunajulikana ni kwenu. Jambo la kwanza ni kwamba mkikosana na spouse wako hauwezi mtoa katika matrimonial home kwa sababu pale ni kwake na haujui ataenda wapi wakati atatolewa pale.
Maana pale ni kwake.
Kwa hivyo sheria inamlinda ya kwamba atabaki kuishi pale.
Na unaposema spouse inaweza kuwa mume, isiwe ni mke tu peke yake,
Inaweza kuwa mume ama mke. Kwa hivyo ukitaka kumuondoa pale lazima uta provide alternative mahali pa kuishi, kwa sababu hauwezi mfukuza hata kama umekosana umwambie basi we leo ondoka. Lakini sasa koti itaangalia mali nyingine ambayo mmepata katika subsistence ya ndoa yenu ama wakati mlipatana na mkaanza kuishi kama mume na mke. Kwa hivyo kama kuna mali ambayo mlipata mkiwa pamoja, sheria inasema ya kwamba itaangalia contribution yako directly ama indirectly. Sio lazima ulipeana fedha ambazo ukasema natoa milioni 1, mwingine akatoa milioni 2. Inaweza kuwa indirect contribution. Indirect contribution kwa mfano kama spouse moja hakuwa anafanya kazi, lakini alikuwa anabaki nyumbani akilinda watoto, akikusaidia wewe kuenda kutafuta fedha na hata kuiendeleza ile nyumba.
na hata kuiendeleza ile nyumba kwa njia moja au nyingine.
Kwa hivyo hiyo itahesabiwa ikiwa indirect contribution. Kwa hivyo mahakama iko na discretion ya kuangalia ni tutatumia mbinu gani kumpatia kiwango chake cha contribution yake. Kile ambacho kimeweza kusaidia watu ni pia hiyo sheria ambayo imepeana nafasi ya kufanya kitu ambayo tunaita prenuptial agreements, ambalo ni jambo ambalo ni jipya katika tamaduni za Kiafrika.
Tamaduni zetu
Kwa wazungu ziko hiyo prenuptial agreement inasema ya kwamba tunapoingia katika ndoa, hebu tuandike list ya mali ambayo nilikuwa naye kabla hatujaoana, na tuseme katika ile mkataba tutadili na haya mali namna gani wakati tunapokosana, kwa sababu unaweza kuwa umepata mali hapo awali, lakini unapomleta mke nyumbani ama mke anamleta mume nyumbani, unamkaribisha katika dealings za ile property.
kabla wewe ndio tukikosana tunaweza kuganya
Kwa hivyo ana acquire interest kwa ile property. Akiacquire interest, basi hata kama wewe ndio ulikuwa umenunua hapo zamani, bila hata kufanya shareholding, atakuwa na interest, na wakati mtaanza kugawanya mali, koti lazima itamshughulikia.
bila hata kumfanya shareholder na moja kwa moja inakuwa na bila.